Nairobi.
Tuangazie siasa. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amewarai wakazi wa eneo la magharibi mwa nchi kusimama na upinzani ili kumng'atua Rais William Ruto kutoka mamlakani mwaka 2027. Akizungumza hii leo katika maeneo tofauti ya eneo hilo, Gachagua amesema Ruto amefeli kabisa kutimiza mkataba walioelewana na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi kuwa eneo hilo lifaidi asilimia 30 ya maendeleo na nafasi za kazi. Anavyoarifu Alan Ochanda, viongozi hao wanadai serikali ya Kenya Kwanza inaendeleza wizi wa mali ya umma na kubuni sera za kuwakandamiza Wakenya, suluhu wakisema ni wao.
Maeneo ya Luanda na Mbale katika kaunti ya Vihiga na kisha baadaye Kakamega mjini na viunga vyake yamekuwa wenyeji wa upinzani ambao kwa mara ya kwanza wamefika wakiwa wote kujaribu kutupa ndoano yao na kuwa na wafuasi katika azma yao ya kumng'atua Rais William Ruto kutoka mamlakani mwaka 2027. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akichukua fursa hiyo kumpiga vijembe aliyekuwa bosi wake Rais Ruto na kumtaja kama aliyewalaghai wana magharibi kupitia mkataba wa maelewano na viongozi kutoka eneo hilo kabla ya uchaguzi.
Yeye aliandikania mkataba na Weta na Musalia, mutapata 30%, mutapata kilomita 100,000 ya lami. Mmepata? Mmepata? Ni muongo si muongo?
Kwamba jamii ya Waluhya this time round inaenda kushikana na our resolve ni kwamba William Ruto must be a one term president.
Eneo la magharibi kwa miongo limekisiwa kuwa ngome ya kinara wa ODM Raila Odinga, ila baada ya yeye kuingia makubaliano na serikali ya Kenya Kwanza na Gachagua kutimuliwa afisini, vinara wakuu wa kisiasa wameligeukia kulimezea mate, wakisema ni sharti liwe kwenye meza ya kuunda serikali.
Ati wamepigia Raila kura miaka hiyo yote ameanguka, ati yawachukue a handover kwa Ruto. Inawezekana?
Wameweza kazi ama wamelemewa? Tumekuja hapa kwa sababu wamelemewa. Sasa tunasema tunataka kuichukua hiyo kazi, tuwasaidie Wakenya, tuwatumikie nyinyi, tusaidie kutengeneza mambo ya elimu na mambo mengine mengi kama kilimo na usalama katika taifa letu tukufu la Kenya.
Mutakubali kupangwa? Yule mtu ambaye anashikwa mkono na mgeni, mjue ni project, atakuwa anafanyia watu wengine kazi, hatawafanyia nyinyi kazi.
Aidha, wameitaja serikali ya Kenya Kwanza kama inayoendeleza wizi wa mali ya umma kando na kubuni sera za kuwakandamiza raia, suluhu wakishikilia ni wao.
Hii serikali ya William Ruto haijui kitu tulianzisha na mzee Kibaki na the late Wamalwa ambacho kinaitwa Vision 2030. Kama ingefuatilia mambo hayo, tungekuwa tumepunguza marudufu umaskini ya watu wetu, lakini kilichoko ni waporaji. Hii ni serikali ya uporaji, na ndio sababu tunasema iwe one.
Anatega vijana wetu nyara, anawaua usiku na mchana. Aende asiende? Ruto na mauaji yake, aende asiende? Hapa Luanda alitudanganya ataleta kiwanda kile ambacho kitaunda ile granite factory. Ameleta kweli? Alisema aleta kiwanda refinery Kakamega, ameleta kweli?
Mrengo wa upinzani unapoanza ziara yake ya siku tatu katika eneo la magharibi umeapa kusalia pamoja, huku lengo lao kuu likiwa kumng'atua Rais William Ruto mamlakani ifikapo mwaka 2027, wakimtaja kama aliyefeli kutimiza ahadi yake ya asilimia 30 ya kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022 kwa eneo la magharibi, hivyo kuwataka wakazi wa eneo hili kuungana nao katika uchaguzi mkuu ujao. Alan Ochanda, KTN.